Wameaga dunia huku wengine wawili wakipata majeraha madogo madogo baada ya jengo la ghorofa 5 lililokuwa likiendelea kujengwa kuporomoka katika mji wa Ruaka, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Inadaiwa waliofariki kwenye mkasa huo ni mke na mume waliokuwa wamelala ndani ya nyumba yao iliyokuwa kando ya jengo hilo. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii kwa kina.
Ni mkasa uliowacha wenyeji wa Ruaka kwa mshangao mkubwa baada ya mporomoko huo wa usiku wa kuamkia leo. Mkasa ambao umesababisha watu wawili kupoteza maisha yao huku wengine wakipata majeraha madogo madogo.
Kustukia mimi nimeona nyumba ndio imeanguka na imeangukia of course nyumba ya madhe. Nimefeel so hopeless kwa wazazi wangu venye wamenilea, wametulea, wametuonyesha mambo mazuri.
Inadaiwa waliofariki ni mume na mke, huku walionusurika kwenye mkasa huo wakiwa mamake na dadake marehemu waliokuwa wamelala ndani ya nyumba yao iliyokuwa karibu na jengo hilo. Inadaiwa jengo hilo liliporomoka usiku wa manane na kuwafunika marehemu ndani ya nyumba yao.
Ingine nilishuhudia mafundi wakishikwa na wakapelekwa na NCA na wakalala Karuri. The following day wakaingia kazini na nyumba ikaendelea.
Kulingana na mwanawe marehemu, juhudi za kusimamisha ujenzi wa jengo hilo ziliambulia patupu licha kugunduliwa kwa hali duni ya ujenzi huo.
Hii kitu ingefuatiliwa vizuri hainge happen. Juu of course ilikuwa inaonekana. Hata sijui hao wenye walikuwa wanakuja ku inspect walikuwa wanafanya kazi gani.
Nilikuwa naona makosa mingi, hata hii nyumba ilikuwa imeinama.
Polisi eneo hilo wameanzisha msako kumtafuta mmiliki wa jengo hilo, huku gavana wa kaunti ya Kiambu Paul Kimani Wamatangi akiahidi kuanzisha ukaguzi wa majengo yote eneo la Kiambu.
Imekuwa sasa labda hii ni nyumba ya 8 kwa muda ya chini ya miezi 6 ambayo imekuwa inaporomoka. Hivyo ni kusema ya kwamba kuna kasoro kubwa ambaye lazima irekebishwe, na hiyo kasoro lazima itarekebishwa kwa upande zote mbili, upande wa serikali yetu na upande wa wananchi.
Mkasa huu unatokea mwezi mmoja tu baada ya jengo kuporomoka eneo la Girigiti katika kaunti hiyo hiyo ya Kiambu na kusababisha vifo vya watu watano. Ikumbuke kwamba ni siku mbili tu tangu jengo lingine kuanguka eneo la Seasons Kasarani, kaunti ya Nairobi, ambako watu watatu waliangamia huku juhudi za uokozi zikisitishwa kutokana na hali ya hewa. Geoffrey Nyongesa, NTV.